Wazazi ambao watoto wamefaulu, lakini mara unaambiwa mtoto alikuwa Lushoto, anaonekana Muheza, anauza korosho, anauza karanga. Ni marufuku kwa mzazi yoyote kumuingiza mtoto ambaye anatakiwa kwenda darasani, anatakiwa kwenda kusoma kwenye shughuli ambazo ni kinyume na masomo. Na nitoe maelekezo kwa wakuu wa wilaya wote kushughulika na wazazi wa sampuli hiyo bila kuoneana haya. Niwaambie tu, mtoto ni wa kwako, umemzaa mwenyewe, lakini pia na sisi kama taifa, as a state, that child belong to the state. Mtoto ni wa kwetu vile vile. Kwa hiyo yes, wewe umemzaa kupitia huko nyumbani, lakini once akishakuja huko duniani, mtoto pia ni wa kwetu sisi kama serikali. Na kwa hiyo sheria, taratibu zipo za kuwawajibisha wazazi ambao hawapeleki watoto shule. Kwa hiyo ni watake tu wakuu wa wilaya na mamlaka zote zinazohusika kushughulika na wazazi wa namna hiyo. Hatutaki Tanga ya watoto wajinga. Ujinga haujawahi kulipa pahala popote, na jamii zote zinaharibika kwa sababu pale tu mnapochukulia mzaha kwenye masuala ya elimu. Wakati wangu nilikuwa kama msimamizi wa serikali katika mkoa wa Tanga, hatutakuwa na simile kwa wazazi ambao hawapeleki watoto shule.